Ligi Kuu Soka Tanzania Bara upo kama ifuatavyo mara baada ya mechi moja leo kuchezwa ni Young Africans dhidi ya Mashujaa FC. Azam FC bado wako pale kileleni nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza michezo 15 wakiwa na pointi zao 33. Wekundu wa Msimbazi Simba nafasi ya pili michezo 12 pointi zao 31. Young Africans nafasi ya tatu michezo 12 pointi zao 30. Singida Black Stars nafasi ya nne pointi zao 30 michezo 14 wakiwa wamecheza. Tabora United nafasi ya tano michezo 15 pointi 25. Fountain Gate FC nafasi ya sita michezo 14 pointi zao 20. Mashujaa FC nafasi ya saba wamecheza michezo 14, wamecheza michezo 15 Mashujaa nafasi wakiwa na pointi zao 19. JKT Tanzania nafasi ya nane wamecheza michezo 13 wakiwa na pointi 18. KMC FC nafasi ya tisa michezo 15 pointi 18. Coastal Union FC nafasi ya 10 wamecheza michezo 15 pia wana pointi zao 17. Nafasi ya 11 Dodoma Jiji FC michezo 14 pointi 16. Namungo FC nafasi ya 12 michezo 14 pointi zao 13. Pamba Jiji FC nafasi ya 13 michezo 15 kwa wamecheza na pointi 12. Kagera Sugar nafasi ya 14 wana michezo 14 lakini wana pointi 11. Tanzania Prison nafasi ya 15 michezo 14 wana pointi zao 11. Ken Gold Sports Club wanashika mkia nafasi ya 16 wamecheza michezo 15 wana pointi zao 6 hadi hivi sasa. Huu ndo msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya mechi moja kuchezwa hii leo, Young Africans wakifanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu mbele ya Mashujaa FC kutoka Kigoma. Hawa ni wazee wa mapigo na mwendo kutoka Kigoma, lakini leo mambo yamekuwa magumu kwa upande wao, mabao 3-2 yakihusika mbele ya Young Africans.